Baada ya kupata tu ubunge niliweza kuzunguka kwanza kwenye jimbo langu. Hata hivyo kabla ya hapo nilizunguka, lakini baada ya kupata ubunge sasa nilizunguka katika jimbo langu hasa kwenye miundombinu ya elimu. Nikakuta kwamba sasa hivi tulivyoambiwa kwamba elimu bila malipo, watoto wengi wanakwenda shule sasa. Nikakuta madarasa kwanza hayatoshi, lakini jitihada kubwa zimefanywa na halmashauri yangu, sasa shule zinajengwa. Lakini mimi nikapelekea kuona kwamba zile za zamani tuziboreshe. Ndio maana nikaona kwamba shule nyingine nilikuwa nikipita floor zimechakaa, madawati pia yamechakaa. Nikaona kwamba hata rangi hazipendezi tena katika shule zetu. Kwa hiyo nikaona kwamba niweze kutafuta kitu cha kuweza kusaidia au kufanya kwa ajili ya jimbo langu. Ndio nikaibuka na hii ya boresha vya kale. Kwa hiyo mimi nitapelekea sana kuboresha vya kale, na hasa wadau ambao ninaomba wanisaidie ni mabati, manake madarasa mengi sasa hivi mvua zikinyesha mvua inavuja ndani. Lakini pia yako madawati ambayo sio mazuri sana ndani mle. Kwa hiyo kama kuna wadau wa kuweza kunisaidia madawati tutashukuru sana. Lakini pia rangi ili tuweze kupiga, simenti kwa ajili ya kutengeneza floor zile pamoja na vyoo ambavyo vimebomoka. Kwa hiyo nikaona kwamba leo niweze kuhitimisha kwa kuzindua hii boresha vya kale. Lakini pia nitamani hata wadau kama wataweza kuandamana na mimi kila wakati tunapokwenda kuangalia majengo yale, waweze na wao kuona kabisa kwamba watoto wetu wanastahili kusoma kwenye shule ambazo ni nzuri na za kuimarika. Kwa hiyo nitafurahi sana hata wadau wakiniambia mimi niko tayari kutembea nao katika zile shule moja baada ya nyingine.